Kennedy Musonda, mi niseme tu kwanza ni kucheza Young Africans msimu huu ilikuwa ni bahati sana kwake yeye.
Mm.
Yaani sidhani kama Young Africans walikuwa na mpango naye tena. Kwa kumbukumbu zangu, wakati ule wa dirisha kubwa la usajili, kuna mchezaji wa kimataifa alikuwa anampambania sana Yanga ili kumsajili kuchukua nafasi ya Musonda. Alichelewa sana kurudi kambini. Baada ya kukosa ile saini ya ule mchezaji ndo Musonda ikabidi arudishwe. Kwa hiyo alikuwa tayari Yanga wameshamuondoa kwenye mipango yao, ila kwa sababu hawakufanikiwa kupata mbadala wakaamua kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo msimu huu unaokuja sidhani kama Kennedy Musonda ataendelea kubaki ndani ya klabu ya Young Africans, na kufuta picha ni udhihirisho tu wa kwamba yeye na Yanga ni bye bye.
Mm.
Na moja ya kitu ambacho nitakwambia Kennedy Musonda ataondoka ni pamoja na ufinyu pia huo wa nafasi ambao tumezungumza. Yaani laiti kama msimu huu angepewa airtime akajaribu kuonyesha kitu kingine cha tofauti, pengine angeweza kubadilisha taswira kabisa ya mabosi na kuamua bana, ni kweli tulikuwa tuna mpango wa kumwachia, lakini kwa uwezo wake tunaweza tukaendelea naye. Ila bado na yeye hata dakika chache ambazo alikuwa anapewa uwanjani hajaonyesha kwamba alikuwa anahitaji kufanya jambo la tofauti ili endelee kubaki na Young Africans. Kwangu mimi nadhani ni Kennedy bye bye.
Mm.
Yani hiyo mimi naipigia tiki kabisa.
Sawa.